Habari na karibu, nikukumbushe tu kugusa neno subscribe hapa chini katika video yetu lenye rangi nyeusi ama nyekundu ili kuendelea kuwa karibu zaidi na habari zetu. Na kumekuwa na mkanganyiko wa mafanikio ya klabu zetu hizi mbili kubwa, yani Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club ya Dar es Salaam katika mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika. Klabu zote hizo mbili zilikuwa zikishiriki, na kama unavyojua hivi sasa klabu ya Simba tayari wao wameishia katika hatua ya robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku klabu ya Yanga wao hadi hivi sasa wapo katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mchanganuo wa pesa za zawadi kwa washiriki wa michuano ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika kuanzia hatua ya makundi, nitakujuza yote halafu kisha tutaona kwa klabu zetu hizi mbili zenyewe zimepata mafanikio gani hadi hivi sasa, tukilenga zaidi katika zawadi za pesa. Na upande wa ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League, mshindi ama champions wa kombe hilo ambaye atalichukua atajinyakulia kitita cha shilingi bilioni 9.4, na mshindi wa pili ambaye ataingia fainali lakini atafungwa, huyo atajinyakulia kitita cha shilingi bilioni 4.7. Timu ambazo zitaishia nusu fainali zitachukua kiwango cha shilingi bilioni 2.8, na hizi ni timu mbili, lakini timu ambazo zitaishia robo fainali zitakuwa nne, hizo zitajinyakulia kitita cha shilingi bilioni 2.1, na washindi watatu wa makundi ambao wenyewe wataishia hapo tu zitakuwa ni timu nne pia, zenyewe zitachukua kitita cha shilingi bilioni 1.7, na washindi wa nne wa makundi ambao watachukua kitita cha shilingi bilioni 1.7. Na hao ni kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukija kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup, mshindi ama champions wa kombe hilo yeye atakayelichukua kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi bilioni 4.7. Naye mshindi wa pili ambaye yeye ataingia fainali na atafungwa, yeye huyo atachukua kitita cha shilingi bilioni 2.4. Timu zilizoishia nusu fainali zitakuwa ni mbili, zenyewe zitachukua kitita cha shilingi bilioni 1.8, na zitakazoishia robo fainali ambazo zitakuwa ni timu nne zitachukua kitita cha shilingi bilioni 1.3, huku washindi watatu kwa upande wa makundi ambao watachukua shilingi milioni 943, na kwa upande wa washindi wa nne wa makundi wenyewe watachukua shilingi milioni 943. Kwa mchanganuo huo, klabu ya Simba iliyoishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika itatia kitita cha shilingi bilioni 2.1. Hiyo ndiyo kwa upande wa Simba ambao wao wameishia hatua ya robo fainali. Na ukija kwa upande wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam ambayo tayari imetinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ina uhakika tayari wa kutia kibindoni kitita cha shilingi bilioni 2.4, na ikiwa tu hapo watafungwa katika hatua hiyo ya fainali, lakini ikiwa watachukua kabisa kombe hilo watashinda kile kitita cha shilingi bilioni 4.7. Na huo ndo mchanganuo mzima wa upande wa zawadi za pesa kwa hatua mbalimbali za kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaweza ukaona vilabu vyetu vimepata mafanikio kwa kiasi gani kwa kushiriki katika hatua mbalimbali kuanzia makundi hadi kufika hatua za robo fainali na wengine kufika hatua fainali kabisa. Hivyo endelea kuwa nasi, tembelea video zetu kwa upande wa afya, lakini pia zipo kwa upande wa michezo na imani.
Si kufurahia tu michezo katika chaneli yetu, bali pia utajifunza mengi kupitia video zetu zinazotoa elimu ya afya. Endelea kuwa nasi tukujuza mambo mengi. Subscribe tu katika neno rangi nyekundu ama nyeusi hapa chini, kisha weka alama ya kengele kwa habari zaidi.